Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah, sala salamu kwa mtume wa Allah. Naongea nikiwa bado nipo hapa Addis Ababa kwa shughuli nzima kufuatilia hali ya wagonjwa wetu wale wawili. Ikumbukwe kwamba tarehe 10 tukiwa uwanjani kwa harakati ya kuelekea Bujumbura na mahujaji, na ghafla habari zilitufikia kuwa wagonjwa wawili au mahaji wawili hawatoweza kuiendeleza safari, kwani hali yao haijaboreka kuweza kumudu safari. Baada ya ushauri nililazimika kukatiza safari na kurudi mjini. Moja kwa moja mheshimiwa balozi kwa mawasiliano alinitumia usafiri na kunielekeza ubalozini. Tulikaa kama unavyoona na kujadili hali ya wagonjwa, na hapo harakati za kuwafuatilia zilianza. Nilielekea hospitali kwenda kuwaona, na mpaka tarehe ya leo daktari amenikabidhi ripoti ya hali yao ili niweze kuiwasilisha kwenye shirika la ndege la Ethiopia Air. Utaratibu wa shirika linao madaktari wake pia. Madaktari walikaa na kutazama ripoti ya daktari mwenzao, wakafahamisha ripoti inatuonyesha bado hawajawa tayari kwa kufanya safari, kwani ilikuwa inatarajiwa safari yao tuifanye kesho. Kwa hiyo tulazimika kurudi hospitali na wagonjwa wetu kuendeleza matibabu. Lakini kwa wastani hali yao si ya kutisha, hali yao inaridhisha na kuboreka siku baada ya siku. Alhamdulillah, wanaendelea vizuri. Ni matarajio yetu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali itazidi kuboreka kwa uwezo wake. Kwa Waislamu wote kwa ujumla nyumbani na hasa familia, silaha mbili zitawasaidia wagonjwa wetu. Moja, subira, na pili, kuzidisha dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah ametuonyesha Mwenyezi Mungu nguvu zake, ni matarajio yetu atatuonyesha huruma wake na makadara yake. Shukrani zetu za dhati kwa kumalizia nazirudisha kwa mheshimiwa balozi wetu Bwana Willy Nyamitwe kwa uzalendo wake na moyo wake wa kujituma kwa kuwajali watu ambao ameufanya yeye na bodi lake nzima pale ofisini. Tunasema Mungu abariki kazi zao. Lakini hawajajituma hao kuwa hapa. Bila shaka wako wakubwa ambao waliwaamini na kuwatuma hapa. Shukrani zetu za dhati pia tunazisukuma huko. Mwenyezi Mungu abariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu azawadie nchi yetu wafanyakazi wenye uzalendo kama huu ambao tunauona hapa Addis Ababa, Ethiopia. Sheikh Jamal Saleh ninaongea. Matarajio yetu baada ya siku chache insha Allah, Allah atatufanya kutua Bujumbura na wazee wetu tulikuwa tunawaita wagonjwa na wakiwa katika hali salama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.